Wapinzani wangu wanaweza kuvimbia ndio gari wanatamba ni nini yani kiboko. Raha sana.
Tabia mbaya
Ndio gari ya mchumba wangu yani gari ya baby yani. Kama leo hivi limetoka nini naendesha gari yake. Ndio gari gani hao ndio gari zao hiyo.
jamani, no.
Hiyo ndio inanifanya nisikie raha. It just makes me like feel like, you know. Gari zao gari ya mchumba wangu.
Haya, kwa wote wa chumba zako au?
Inachekesha sana.
Sasa vita ya msanii Diamond Platnumz na Harmonize imefika pabaya kinoma noma, na hiyo imekuja mara baada ya msanii Diamond Platnumz kumtolea maneno ya kejeli na matusi Harmonize kwa kumuita ni mchumba tu, yani anamfananisha kama ni mchumba wake, kauli ambayo imesababisha gumzo na mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na umtanange ambao umetokea. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz alitoa kauli hiyo wakati akiwa anatamba kwamba yeye ni msanii namba 1 Afrika Mashariki anayemiliki mandinga makali, yani anayemiliki magari makali ya kifahari yanayouzwa bei kubwa kuliko msanii mwingine yoyote ile. Picha lilikuwa hivi, kuna video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Diamond Platnumz akiwa anaendesha gari aina ya Range Rover, na gari hiyo ilikuwa ni ya mpenzi wake Zuchu. Sasa video hiyo ilimuonesha Zuchu akiwa anamrekodi Diamond Platnumz huku akimuuliza kwamba anajihisi vipi kuendesha gari aina ya Range Rover. Kwa upande wa Zuchu alitegemea Diamond Platnumz atainadi gari hiyo na kuisifia kwa sababu ni gari ambayo ni pendwa kwa sasa kwa hapa Afrika Mashariki na watu wengi ndoto yao ni kuwa nayo gari hiyo, na tumeona mastaa kibao wakiwa wanatamba na gari hizo kama Harmonize, Alikiba na wengineo, ndiyo gari yao pendwa kinoma noma. Lakini maneno ambayo ameyatoa Diamond Platnumz yakawastaajabisha watu wengi. Diamond Platnumz amesema kwamba kitu ambacho kinampa furaha sana ni kuona wale wapinzani wake ambao wanapambana naye, gari aina ya Range Rover ndiyo gari ya ndoto yao, wakati yeye anaendesha mandinga makali ya bei mbaya kinoma noma, na hizi gari kama aina ya Range ni gari ya mpenzi wake ambaye ni Zuchu. Sasa Zuchu akacheka sana na kumwambia acha tabia mbaya kwa kuwasema wenzio. Akasema hii gari mimi anaendesha mchumba wangu tu, kwa hiyo mimi wao nawachukulia tu kama wachumba. Zuchu akamuuliza tena, kwa hiyo unawachukulia wenzio kama wachumba? Akasema kwa sababu gari aina ya Range Rover anaendesha mchumba wangu, kwa hiyo hao level yao ni ndogo sana kwa upande wangu. Sasa hiyo kauli ambayo ameitoa imesababisha gumzo na mijadala kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwa wale mashabiki ambao wapo against na Diamond Platnumz. Lakini kwa mashabiki wa Diamond Platnumz wenyewe, hiyo kauli kwao imekuwa ni poa tu, yani wameifurahia kwa sababu wameona msanii wao anajigamba na kujitamba na yuko sahihi kwa kile ambacho anakisema, kwa sababu ana pesa kweli na ana magari ya kifahari kweli kama Rolls Royce na magari mengine ambayo ni ya bei mbaya kinoma noma. Sasa kauli ambayo ameitoa Diamond Platnumz kwa kuwafananisha wasanii wenzie ni kama wachumba tu kwa kuwa anatumia gari aina Range Rover, ikalinki moja kwa moja kwenda kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize gari yake pendwa na anayotamba nayo ni gari aina ya Range Rover. Lakini pia Alikiba gari yake pendwa ambayo anaenda nayo kwenye maeneo muhimu ni gari aina ya Range Rover. Kwa hiyo kauli hiyo mashabiki wa Harmonize iliwanyong'onyesha kinoma noma, lakini kwa mashabiki wa Diamond Platnumz imekuwa ni bonge la mingo, yani wameona kwamba msanii wao amemchapa kijembe kizuri kabisa Harmonize bila kuwa na matata yoyote ile. Sasa mimi swali hili hapa nalirudisha kwako wewe hapo, naomba uniambie hapo chini ya comment, kitendo cha msanii Diamond Platnumz kutoa kauli ya dharau namna hiyo, tena kejeli iliyoshiba kwelikweli kwenda kwa wasanii wenzie ambao obviously tunawajua kwamba ni Harmonize sana sana na Alikiba, lakini Harmonize ndo sana gari ya Range Rover ndo ameipa thamani kwelikweli kwa hapa Tanzania, hususan pale alipotoa Kajala 1 na Kajala 2 zote zikiwa ni Range Rover, basi ikawa ni gumzo kwa hapa Afrika Mashariki, gari ya Range Rover ikapata thamani kubwa sana. Diamond Platnumz ameibuka na kuidogosha gari hiyo na kusema kwamba gari hizo wanatakiwa waendeshe wachumba, yani wanawake. Mwanaume anapotambia gari aina Range Rover inakuwa imekaa tofauti sana kwa upande wake, yani anadharau. Sasa akawaambia kwamba wote wanaoshindana naye wahakikishe kwamba wanashindana naye kwenye kila engo, sio tu kwenye muziki, hapana, hata kwenye mali ambazo wanamiliki. Kwa hiyo akimaanisha kwamba hata magari yao pia yao ya thamani kubwa, wanunue ma Rolls Royce, mabugatti, Maferrari na gari zingine za kifahari kweli kweli ili waweze kwenda sawa. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.